Kwao. Yakobo akambariki Farao akatoka mbele ya Farao. Amen. Yalikuwa ni maneno mazito yenye mzigo yaliyojaa huzuni nyingi kutoka katika kinywa cha mzee Yakobo. Kwa sababu Farao alikuwa hajafika miaka 100 alipokutana mzee wa miaka zaidi ya 100, itakujua miaka yako ni mingapi mzee? Akamwambia miaka yangu ni 130. Lakini miaka yangu imekuwa ni michache na imejaa taabu nyingi sana. Hailingani na baba yangu. Kwa sababu baba yake Isaac mali aliridhishwa na Ibrahimu. Baba yake Abrahamu mali aliachiwa na baba yake Tera. Lakini yeye Yakobo mali zake zote alizitafuta. Ili kuzipata alistruggle. Kwa tabu yake inaanzia hapo. Anaposema maisha yangu yamejaa tabu, kwa sababu alivuka mto akaenda Harani akiwa na fimbo, mtu maskini. Hakuchukua chochote nyumbani kwa baba yake Isaac, zaidi ya kubarikiwa, kuambiwa nenda uongezeke. Baraka za baba Abraham siwe na wewe. Ndio maana anasema miaka yangu imejaa tabu. Kinachomata blaza ni kubarikiwa, sio kufanikiwa. Sema amen. Ni maisha ya mzee Yakobo yalikuwa hayana kitu cha kushika hivi. Yalikuwa ni maisha yamejengwa katika misingi ya kuzungumza na Mungu. Wakati wote Mungu alimtokea Yakobo na kumpa moyo kwamba niko na wewe. Mtoto wa mtu tajiri kama Isaac anaondoka katika nchi ya baba yake sio kwa hiari, anakimbiza uhai wake, anatetea uhai wake. Maana Esau anataka kumuua. Amechukua baraka yake uzao wa kwanza, lakini pia amechukua mbaraka wake. Na Isaac wanamjua Esau ni jitu limejaa malaika mwili mzima, jitu la porini, na liliapa kwamba nikimzika baba yangu Isaac tu, Yakobo namuua. Kwa mzee Yakobo akasema mapema, mwanangu kimbia, nenda katika nchi ya baba yako, babu yako aliyezaa mama yako Rebeka. Fikiri umeacha nyumbani siagi, asali, nyumba, magorofa, unakwenda mahala kuomba kazi ya kuchunga kondoo. Fikiri, haijalishi. Kinachojalisha, je, umebarikiwa? Unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama hujabarikiwa vitapotea vyote. Unaweza kuwa mtupu kabisa, huna chochote, lakini ukibarikiwa vingi vitakuja. Cha kwanza alichokiona Yakobo katika nchi ya ukimbizi ni Raheli. Alipomuona Raheli, moyo wake ulibadilika, akampenda yule binti. Anambia mjomba wake, nipe kazi. Akasema, ha, nitakupa kazi Laban, lakini lazima uniambie mshahara wako, kwa sababu mshahara wangu mi mali sina. Maana Isaac aliolewa, alilipiwa mali na Abraham babake, Abraham na mzee Tera, lakini Yakobo hapa hana kumlipia mali, ni jasho lake tu. Ndio maana ya Mwanzo 47, maisha yangu yamejaa tabu, si kama baba zangu. Anasema sawa, nitakupa binti yangu, lakini utafanya kazi miaka 7. Maana upendo huo hauangalii gharama.
Fanya kazi miaka 7. Mwiba wa kwanza, maana send off si usiku. Wale jamaa walikuwa, wale mabinti walikuwa wawili, Lea na Lecho. Lea Yakobo kumpenda sana, sio sana kabisa yani. Akampa mke usiku. Bwana anameremeta, anameremeta, anameremeta. Huyu ndo mke wako. Jamaa wanaimba leo, maana walikuwa wanaume ndio wako mengi mashemeji zake. Mashemeji wangapi? Mimi nimechoka. Unajua sasa wakampa, nenda naye bwana. Jamaa usiku, maana kule hakuna taa, amelala mke wake aje ni Lecho. Ya Mungu mwema namna. Yaani nimekupata Lecho siku nyingi, oh nimehangaika Lecho, yani I love you, I love you. Ani ani ani, naye anaitika ani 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 ani. Asubuhi jua limewaka, wa! Ani upo? Anakuja Lea. Ani. Ha! We. We fikiria umelala na mwanamke unafanya ni huyu. Unashangaa wewe ulikuwa umchukii, kumbe usiku mzima ndio unampiga busu. Ani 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 ani. Akaona Lea, akasema we umeingiaje humo? Sasa ndio mimi ndio mke wako, ni babangu amekupa. Yakobo akatoka ndani ya nyumba akapiga mlango amfuata msalabani. Maana yake nini? Sasa kijana tuliza munkari mjomba. Maana kwa mjomba wake, mjomba tuliza munkari. Sio mila kwetu kuoza mdogo kabla mkubwa. Ha nini? Sio mila. Na mjomba wake huyu. Acha jazba. Sasa itakuwaje? Inabidi ufanye miaka mingine 7. Ndio nitakupa Lecho. Upendo bwana. Mtu akipenda ndugu yangu anakuwa mjinga. Jamaa akaona miaka 7 kama siku 7. Bora amekubaliwa miaka 7 si tatizo, kama siku 7. Akaingia kazini ya Yakobo bwana. Mtu anayekupenda wewe, mimi nasema nasema mzee wako niombee, hapokei simu mchumba wangu. Mzee wako niombee, sio amevunja mahusiano, si pepo, sio pepo, hakutaki. Msimzingizie shetani, hakutaki. Vijana hawa wana macho mengi. Hakutaki. Tena hakutaki. Na sababu za kukataa wewe unazijua. Kwani wewe usijui? Ukiwa na kijana unasema hanitaki, maana kwenye maombi kuna vituko. Kuna message jana nimesoma message moja jana. Mtu ananiambia mzee pako niombee, nimezaa na mume wa mtu. Sasa yule mke wake anaendea kwa waganga, huyu jamaa mtoto atunzi, huu ni mwaka wa 7, sasa naomba maombi. Sasa wewe ndio unamzaa mume wa mtu. Ndiko nikombe jamaa sasa haya maombi sikumjibu, nikakaa tu kimya. Hii kazi sasa ni uganga wa kienyeji, sio injili tena hii. Kijana anayekupenda hakati mawasiliano. Na haiwezekani hata kidogo mumzingizie shetani kila kitu. Mimi naamini shetani. Sio naamini shetani, naamini uchawi upo. Siutumikie, lakini naamini upo. Na ninafahamu upo. Nafahamu ndoto zote mbaya watu wanaonyeshwa na jini luyati. Jini la utasa inaitwa Azurun. Miongoni mwa sababu za wanaokuwa matasa yako majini aina mbili, pepo la mahaba na anzurun, jini la utasa. Nafahamu jini la kuchukua fedha kwa watu yako majini matatu. Uchawi wa asili ni Chimaulete, Iringa, Unyarukupi, Pwani, Mahalun, jini Mahalun. Nafahamu. Nafahamu biashara hizi zinaharibika kwa sababu katika maduka yenu ya biashara haya mengine unaona una duka mahali zuri lakini watu hawalioni. Kuna jini inaitwa jini Fatgan Jinatus, ndio jini anayeharibu biashara za watu na kutoa mali hapa kwenda kule. Lakini haya mambo mpaka tujue ni shetani au ni majini, sio mambo tu ya kulipuka na kwenye simu. Mimi sema nimekutana binti moja anatapeliwa wazi wazi Tabata, namuombea maombi hapa. Ana mchumba kampata Uingereza. Kampata wapi? Uingereza. Jamaa akamtumia dola pound 20,000, pound 3,000, mimi niko Uingereza, le. Mwisho jamaa akamuomba pound 2,000. Sasa nimetuma fedha.
Za mali paundi 3,000. Hazijafika? Bisa hazijafika. Basi tuma kwa akaunti paundi 5,000. Alafu ili hizi pesa zije ukalipe mali kule. Binti kanipigia simu za poko niombe nipate hizo pesa nitume. Ule mfumo nikauona. Nikamwambia mtoto ni mpumbavu wewe. Huyu sio mchumba. Huyu ni tapeli, huyu ni utapeli kwenye mitandao. Na siku moja huyu jamaa alijichanganya, alimpigia simu ya Vodacom. Sababu hizi simu zinaingiliana. Unasajili simu Uingereza unaitumia Tanzania iko. Kama vile Vodacom ya Tanzania unaweza kutumia ukiwa Uingereza na Marekani. Kwa mtu anapiga simu akiwa hapa hapa. Kama huu ni utapeli wa kwenye mitandao. Binti yani akaona ndio pepo. Ah, basi mtumishi nimekuelewa, basi nimekuelewa, akata na simu. Sasa wewe mtu amekataa kupokea simu, akupigii simu, unalazimisha mapenzi. Mapenzi hayalazimishwi. Yakobo hapo yuko tayari kwenda miaka 7 mingine kama siku moja, anakubali. Miaka 7 anasema sawa. Kwa sababu alimpenda sana Rachel. Lakini Bwana mwema alimaliza miaka ile salama, akampata Rachel. Bahati mbaya Rachel hakuwa anazaa. Lea alikuwa anazaa, alikuwa na uzao mwingi. Alipata watoto wengi kama 12. Kama anaondoka pale kwa miaka, watoto kama 10. Akaambia Labani, roho yangu imetamani kwa baba. Nimekaa miaka mingi 14. Nataka nirudi Shekemu mahali pa baba yangu Isaac. Labani akawa mkweli. Akamwambia, wewe sikiza kwanza. Tangu umefika hapa nimebarikiwa sana, mifugo imeongezeka, utajiri umekuwa mwingi, na kuomba usiondoke. Taja mshahara wowote mimi nitakupa. Labani alikuwa mtu muuni muuni hivi. Akamwambia, sema wewe mzee. Sasa mimi nasema hivi, kondoo wote ambao wana madoa meusi na meupe ni wa kwako. Yakobo hana utajiri lakini ana ahadi ya Mungu juu yake. Akamwambia hapa, hapa, hapa mbele na ndugu zako. Akaapa. Wakaenda kwenye kondoo, kwenye kundi la kondoo. Akasema basi kama wako waliosalia wenye maraka maraka meusi na meupe, watoe, wabaki kondoo ambao hawana maraka meusi na meupe. Labani akatoa wote. Akasema sawa, ndio kazi yako. Wakizaliana ambao sio kama hawa, maana kondoo mweupe uzaa weupe hivyo hivyo na weusi weusi hivyo hivyo, sio hivyo hivyo. Atakayezaliwa mwenye maraka maraka ni wa kwako. Yakobo akasema sawa. Labani anamngonga. Unajua hatazaliwa hawa, wewe umeingia mkenge. Lakini Yakobo anajua mimi ni mzao wa Ibrahim. Mimi ni mzao wa Ibrahim. Yakobo akasema mzee, niachie kondoo wene, nitakuletea baada ya siku 7. Baada ya miaka 3 nitafute. Yakobo akaenda porini akakata miti ka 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 ka. Akapeleka kwenye moto akababua hivi mti mmoja, anaweka kiraka hapa cheusi, kiraka cheusi, kiraka cheusi. Oh, katika jina la Yesu aliye hai. Anachukua mti mwingine anakata hivi, anakata, anaweka kiraka cheusi, anachoma peusi hapa, peupe peusi. Oh, katika jina la Yesu. Haleluya. Anasubiri wale kondoo anakwenda kunywa maji. Wale makondoo yale, alafu anachagua wale kondoo wenye afya. Naambia kondoo hakuna namna. Hii ni sayansi ya Yakobo, haiko barabara wala iko wapi. Lakini bwana kondoo, mimi ni mtu wa Ibrahimu, mtu wa miujiza. Angalia hapa kondoo. Kondoo anaangalia. Akipanda tu jijike, yale macho yakipita tap, yanaondoka na maraka. Sasa sielewi sayansi hii ikoje. Pap, maraka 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 maraka. Jike anachukua maraka maraka. Na wewe angalia hapa, anaangalia haya. Na wewe kondoo mwingine angalia hapa, anaangalia. Na wewe angalia hapa, anaangalia. Siku ya 5, mwezi mmoja angalieni. Kondoo wote wakaangalia. Baada ya miaka 5, 6, 7, kondoo wenye maraka maraka walikuwa zaidi ya 8,000. Na kondoo wa kawaida walikuwa 300. Taabu ya Yakobo. Maandiko yanasema pale pale masengenyo yakaanza. Ndugu zake, shemeji zake labda Yakobo, sababu jamaa alikuja rofa hapa. Leo tajiri. Na Labani akaanza kununa. Mzee shikamoo. Mzee nakusalimia. Nimesikia, nimesikia. Maana jamaa na kondoo wote ni wa kwake, aliapa. Mzee kesho na mazungumzo, sina nafasi, sina nafasi. Yakobo akaita watoto wake zake, akamwambia njooni, wake ni wake zangu.
Baba yenu huyu anitazame kama juzi na jana. Ziki hii tabu wataniua hawa. Tutoroke. Na katisha Yakobo alitoroka. Ndio maana watu wa Mungu naomba wakati mwingine turuhusu tuhubiriane. Pale Yakobo ameishia pale, anafanya kazi kwa bidii, alimhitaji Mungu. Na Mungu akamsaidia. Alipotoroka, Labani anaamka asubuhi, Yakobo yupo yeye na wake zake na kondoo zake. Yakobo Labani na majeshi akamfuata. Kwa nini umekimbia? Sasa ningekuaga wewe ungeniondoa mikono mitupu. Nimetoroka pia nimekumbuka nyumba ya baba yangu. Akasema sasa ubarikiwe bwana mdogo. Sasa asante sana. Sasa kama umekumbuka nyumba ya babako nusu niage. Akasema ningekuaga wewe ungenizuru. Sasa mbona mmeniibia vinyago vyangu, miungu yangu? Sema sijaiba. Kumbe Recho aliiba vinyago vya babake. Mke wake. Akasema tafuta atakayekutana hivyo vinyago vyako huwa. Kumbe mke wake mpenzi Recho ndio amekimbia navyo. Labani akapekua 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 akafika kwa Recho, Recho akavikalia. Akamwambia wewe binti simama. Sasa mimi siwezi kusimama. Kwa nini? Ah, nina mambo yangu ya wanawake. Sasa mtu sasa mambo yake ya wanawake. Ah, sasa binti yako isimzalisha haya. Kumbe amekalia vile vinyago vya wizi. Umeona sijaona? Kufika nyumbani nikasoma. Yakobo alilia sana. Akamwambia umenitesa kwa miaka 21 wewe. Umenichosha usiku na mchana kwa baridi kwa jua nimekutumikia. Hata kondoo waliozurika ulinilipisha mimi, ulinikata kwenye mshahara wangu. Na kama isingekuwa Mungu wa Yakobo na hofu ya Mungu wa Abrahamu iko na mimi, ungeniondoa mikono mitupu wewe. Lakini bahati Mungu amekukemea. Na leo umenifuata hapo unanipekua kama mwizi. Nini hatia yangu? Labani sawa alikuwa ni mjomba, akatumia ubabe. Tulia bwana mdogo, watoto wako hawa ni wa kwangu, wake zako ni wa kwangu, kondoo ni wa kwangu, tupatane tu. Wakapatana akaishi. Ile anaondoka tu akakumbuka nakoenda Esau hajafa. Mama yangu. Yule aliyemkimbia hajafa. Mama yangu. Ikabidi apige magoti. Mungu, bado nina hofu ya Esau, naomba nisaidie. Nipe kibali mbele ya Esau. Nisaidie. Akamwambia vijana, watoto njooni. Nendeni Shekemu kwa nyumba ya Esau. Pelekeni zawadi hizi. Mwambie hizi ni zawadi za mtumwa wako Yakobo anakuja. Zipate neema machoni pako, usiniue, mimi ni mdogo wako, nimerudi nyumbani. Jamaa wakaenda wakampa Esau. Vijana wakarudi, wakamwambia amepokea, lakini anakuja kukulaki. Anafanya nini? Anakuja mama yangu. Lile jamaa alikuwa ni kama kaburu hivi. Mama yangu, kaibo ila polini lile. Linanyonga vibaya, analijua likaka lake lile. Na alilibia baraka. Mama yangu, moyo pakanga, moyo moyo moyo, mwili unakonda wenyewe. Anakuja yeye, tena anakuja na askari 400. Akasema Lecho na watoto wako kaeni kulia. Laeli watoto 7 tangulieni mbele. Kondoo kundi kubwa pelekeni kushoto. Ili akiua kulia kushoto kupone. Ili akiua kushoto kaskazini kupone. Akasema vijana, namfahamu ndugu yangu ni mtu hatari. Nendeni vijana watatu mbele, endeleeni kumpa zawadi. Sawa, anakuja na farasi. Kijana apiga hodi, mzee salamu, zawadi nyingine ya mtumwa wako Yakobo. Anasema sawa sawa, keni nakuja tu. Vipi anakuja mzee? Jamaa kaingia pale na mafarasi, jeshi watu 400. Yakobo, mama yangu, Mungu nisaidie, huyu jamaa ataniua. Akaenda akapiga magoti. Ndugu yangu, nimerudi, mdogo wako, nipokee. Nimekumbuka nyumba ya babangu. Jamaa akasema no problem. Maana mtu akibarika na Mungu hata watu wanamkubali. Bwana mdogo usiogope. Wewe ndugu yangu, nimekuja kukulaki miaka mingi, miaka 21 sio michache. Karibu rudi nyumbani, tuko pamoja. Yakobo akasema asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Mungu Baba, asante. Sasa bana, Sasa hivi sikuache peke yako, uko porini na watoto wengi, nitabaki na wewe nikulinde. Sema bwana bwana, wewe nenda tu ndugu yangu. Usije ukakumbuka bure ukabadilisha kibao. Wewe nenda ndugu yangu, nenda nenda. Unaweza kukumbuka kanchenchia wewe, nenda tu ndugu yangu. Mimi nakuwa ni taratibu na watoto, nakuwa ni taratibu sana maana na watoto nitakuchelewesha. Asante kwa upendo, nenda ndugu yangu. Mungu akutasema sawa, mimi naenda, lakini kuachia walinzi 400 wakusaidia huko pole. Hapana, hapana, hapana. Hapana, wewe nenda na watu wako wote, mimi niache peke yangu. Tabu za Yakobo. Jamaa akaondoka na watu wake wote, majeshi yake. Yakobo akasema, oh, asante Mungu. Halo. Sasa muda wangu hautoshi, lakini ndio miongoni mwa tabu zake. Tabu ya mwisho ambayo ilimgusa sana Yakobo ni kifo cha Lea, Lecho, mke mpenzi. Amekaa miaka mingi bila mtoto. Ana katoto kamoja tu kanaitwa Yusufu. Kamoja ka Yusufu, kamoja tu ka Yusufu. Mama ana mimba mingine mikubwa miezi 9, anapoteza hewa. Anaambia Lecho, unajisikiaje sana? Najisikia vibaya sana mume wangu. Jipe moyo, miezi imekaribia utazaa. Sema hapana, pressure iko juu, iko juu sana. Wakiwa Efrata Bethlehem, Lecho akazimia, akakamua mtoto wa kiume, akasema utamwita Benoni. Yakobo akasema hapana, huyu sio Benoni, ataitwa Benjamin. Pale pale ndio, kwa nini? Pale pale Lecho ni kama akakauka akafa. Yakobo akalia sana. Mwanamke alimpenda kwa miaka mingi, amekufa akiwa bado msichana mdogo. Kabaki naye makongoro tu Mungu wangu. Ndio kweli, kwa nini? Akalia, akalia, akalia. Akalia sana. Siku anakufa. Na aliyomliza sana akiwa katika uchungu wa kupoteza mke namna hiyo. Na wanawake wengi, mtoto wake wa kwanza malimbuko yake. Yakobo, Reuben likampenda mke wake. Yaani mke wa Yakobo, mama yake mdogo. Bibi bana, wewe mzee kazeeka wewe. Wanawake nao walivyo udhaifu. Mama sema sawa, ikifika usiku wewe njoo, Esa analala kule kwa nani, kwa Lea, wewe njoo. Yakobo bila Reuben bila aibu likaingia chumbani kwa babake. Hilo kwa babake likaingia chumbani kwa babake. Mwanzo 49 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Tasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Simeoni na Lawi. Asante.
Asante sana. Kwa kwamba ni mkuu malimbuko yangu, lakini ukuu wako umenyang'anywa, na kamwe nafsini mwangu hautaondoka, kwa maana ulikipanda kitanda cha baba yako. Hili jambo lilimuumiza sana mzee Yakobo sana. Mtoto wangu mwenyewe, tena nguvu zangu za ujana, anatembea na mke wangu. Alikufa lingali na maumivu, na akasema kamwe nafsi yangu hautaingia moyoni mwangu mpaka nakufa. Lakini akati anamuaga Yakobo Yusufu katika uzee wake, anasema mke wangu Lecho alinifia njiani. Unajua kuna kitu kibaya kama mke anakufia njiani, na fumu anakufia nyumbani njiani. Njiani alinifia njiani. Ndio maana siku zangu zimejaa tabu na huzuni, na miaka yangu ni michache. Maana Isaac baba yangu aliishi miaka 180. Yeye Yakobo aliishi miaka 140 tu. Na wakati anakufa alikuwa mbali sana na Shekemu.
na Mamre. Akaambia Yusufu, njoo mwanangu, na kuomba niapie kwa Mungu, usinizike Goshen, usinizike Misri. Nitakapolala fanya ufanyavyo, nisaidie ukanizike mahali alizikwa Ibrahimu, ukanizike kwenye shamba la Makpela, mahali ambapo Abrahamu alinunua, kwa sababu alikuwa na kibali. Watu wa Kaldayo waliamua kumpa bure, akasema sitaki bure, bure ni gharama, naombeni nipeni ninunue kwa fedha, mkinipa bure iko siku mtanzalilisha nyinyi. Pale ambapo babangu alinunua ukanizike hapo hapa. Yusufu akaapa, baba ukifa sitakuzika hapa. Maandiko yanasema mzee Yakobo akajinyosha kwenye mchago wa kitanda. Amen. Na akaambia Yusufu, ninaamini ninakufa nawacha katika nchi ya ugeni, lakini miaka si mingi Mungu atawasaidia, ataurudisha katika nchi iliyonunua. Alinunua Abrahamu, na nchi nyingine Ukaldayo sikununua, Abrahamu alinunua, nyingine alipewa. Mimi nilipigana kuichukua nchi ile kwa upanga. Sehemu kubwa nchi ile nitakupa Yusufu mwanangu, maana sikutegemea nitakuona. Yalikuwa ni maisha yangu mchana usiku. Nilimwambia Yuda, nitalala mimi kwa huzuni, mvi zangu zitashuka kaburini kwa huzuni, maana moyo wangu umejaa majanga. Yusufu yuko wapi? Maana Abrahamu aliheshimiwa sana na Isaac. Isaac alimheshimu sana Abraham sana, na Yakobo alimheshimu sana Isaac. Lakini watoto wangu mnanivunjia heshima. Wakati wote mmekuwa mwiba. Mmemchukua Yusufu, leo simuoni. Leo Simeoni simuoni. Nyinyi watoto mbona mtaniua? Tumeingia Shekemu, mmeua watu. Shekemu amekwenda kubaka Dina mtoto wangu. Mbona maisha yangu ni ya tabu na huzuni? Yakobo Yuda ndio alikuwa anampenda babake sana, anatetemeka namna hii. Ruben alikuwa na roho ngumu na Simeoni. Yuda sasa, baba hapana, hutakufa, niamini mimi, nitakuletea Benjamin, mtoto atarudi. Hata Benjamin Yusufu anamng'ang'ania, ukisoma pale mwanzo anasema Yuda, bwana mkubwa, kama sintampeleka Benjamin kwa baba, baba yangu atakufa kwa huzuni. Siko tayari, siko lazi kumuona Israeli baba yangu analala kwa huzuni. Nafuu mimi nitwae niwe mtumwa, lakini baba yangu asiteseke kisaikolojia. Sema amen. Sema amen. Alipokuwa anakaribia kufa siku 7 mbele, macho yamekufa, Yusufu analeta watoto wake leo za nchi ya ugeni. Anasema baba, huyu ni Manase, ni Efraimu, ni watoto niliozaa katika nchi ya ugeni. Anasema sikutegemea kukuona wewe leo, kwa wema wa Bwana naona mpaka wajukuu. Kwa hawa wajukuu naomba unipe mimi, hawa ni watoto wangu, watahesabiwa kama Simeoni, Yuda na Gadi. Utakaozaa baada ya hawa ndio watoto wako, hao niachie mimi. Lakini mikono inapinduliwa. Maana yake mikono lazima ipinduliwe, maana huu ni utawala wa neema. Ndio alisema Yesu, tazameni makahaba na watoza ushuru wanawatangulia katika ufalme wa Mungu. Wale ambao mliwategemea hamtawaona wakihubiri Injili. Wale ambao hamkuwategemea mtaona wanakwenda mbele kama farasi katika jina la Yesu aliye hai. Maana mikono imepinduliwa katika jina la Yesu aliye hai. Hata mamle. Yo. Sikuhubiri na kufundisha. Mikono huwa inapinduliwaga. Mikono imepinduliwa baba. Jipe moyo, songa mbele katika jina la Yesu aliye hai. Hata mamle. Sema amen. Sema amen. Yeah. Kama kawaida Yusuf akasema, mzee, baba, pana. Huu mkono wako wa kulia umeweka kwa mdogo. Anaweka mkubwa ni huyu. Akaambia shut up. Asante. Akaambia shut up. Najua nifanyalo, nyamaza. Huyu mkubwa atabarikiwa.
Lakini Efraimu atamtawala mkubwa katika jina la Yesu. Akasema Efraimu, wale baba zetu, mimi nashangaa wanaotukana maombezi hizi baraka. Hawa nyie ndio makanjanja. Akaambia Efraimu, ongezeka Efraimu, katawale malango ya maadui, uwe na makundi katika mataifa, ukawe kiongozi katika malango ya mamako. Mungu akubariki kwa baraka za milimani na mabondeni, ukaongezeke, uwe na baraka Israeli. Kupitia wewe majina yangu yatajwe. Maandiko yanasema mzee Yakobo akalala, akakusanyika baba zake, akakata roho, akiwa ametoa kiapo, nikifa mnipeleke kwa Makpela.
Kutana na mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer ama unaweza muita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Pia amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno la Mungu na mchungaji kiongozi Anthony Lusekelo, mzee wa upako. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Anthony Lusekelo, fika Ubungo. Utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yako makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni. Upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme wa kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja na